Kutoka Kondoa, kwa wengine Dar es Salaam, wengine mkoa wa Manyara, wengine mkoa wa Singida, wilaya za Manyoni huko. Inshallah wote karibuni sana. Tutosheke tu na ikhtisari ya ufahamisho. Tunaye mwakilishi wetu, naibu mdiri kutoka kule Madrasa Ali Masange, tunaye mjomba wetu pale, naye amekuja inshallah, na wanafunzi wenzetu wa Masange nao wapo hapa na sehemu mbalimbali. Hawa hapa Dodoma tunajuana inshallah. Mungu tu awabarikie walimu wote. Nafikiri tusipoteze sana muda. Mtarjumaji nani atakuja fahamisha au imetosha? Walimu mmeridhika? Inshallah tuwarudishe maiki sasa. Wazee wetu nafikiri wako hapa, wengine wametoka Haubi huko, na shekhe wetu Sheikh Talha hapo kwamba kiongozi wa manhaji ya tarikatu ya Shadhili kwa mkoa wa Dodoma. Inshallah Mungu ambariki, naye tunaye hapa na viongozi wengine wako hapa. Basi tumrudishie habibi maiki, yeye atajua nani ataanza, kisha yeye ndo atatumalizia. Atatuombea na Mungu inshallah, sababu tuna mambo mbalimbali inshallah. Wote Mwenyezi Mungu atusimamie kazi yetu inshallah. Habibi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa bi qalbi bi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumaliza maulidi yetu ya hapa Markaz al-Fath kwa ndugu yetu kipenzi chetu Ustadh Said Rajab, na kutanguliza shukrani kwa hudhuri iliyokuwa kubwa, hudhuri iliyokuwa mzuri, maulidi yaliyofana, na kama alivyosema watu wa kutoka sehemu mbalimbali wamehudhuria sehemu na mikoa na wilaya mbalimbali wamehudhuria katika maulidi kama haya kwa ajili ya kuadhimisha na kutukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sasa ni wakati wa kupata faida kutokana na kwa mashehe zetu na walimu wetu, na kama namna Alhabib Said Albadawi akituambia maulidi ni sasa, yani maulidi ni sasa, maana sasa ndio maulidi, yani lengo la maulidi ni sasa. Na alhamdulillah tuna walimu wengi, tukikadiria zaidi ya walimu 30 wako mahali kama hapa, na wote tutakawazungumze, lakini wakati ndio hautaki wazungumze. Sisi tunataka, lakini wakati wenyewe hautaki wazungumze. Kwa sasa itakuwa ni kuwakilishana, atakayezungumza atakuwa wamewakilisha wale wasiozungumza, wala si wote wataka kuzungumza. Tukisema wazungumze, atasema sote ana haja ya kuzungumza, wazungumza yeye tu, lakini hilo sisi ndo hatulitaki, zungumza wewe ndo hatulitaki, taka wazungumze wao, kisha na sisi ndo tuzungumze, ile faida ipatikane. Mwangalia upande wangu wa kulia tuna Sheikh Juma, upande wangu wa kulia tuna Sheikh Omar bin Sheikh Salim Mwitara ambaye yuko hapa. Hawa ndio wanazuoni wetu, ndio mashehe wetu wa Dodoma. Na mbele upande wa kushoto naye mzee wetu mlezi wetu Sheikh Twala, tuangalia naye kipenzi chetu na ndugu yetu Sheikh Abdulaziz, ambao hawa wote ni wazungumzaji na wengine ambao kwamba wamekaa nyuma na wapi na, lakini hawa ndio naona wawili upande wa kulia, wawili upande wa kushoto, na akizungumza hawa ndio watakuwa wametuwakilisha sote hapa.
Sasa taangalia hata kama ni kutabaruk, mimi nataka wazungumze wote, hata kama dakika 5, dakika 10, kisha alafu sisi tumalizie, itakuwa tumepata huku wawili na huku wawili inshallah. Naomba natabaruk katika hafla kama hili, kwa sababu siku yetu ni ya leo, mpaka inshallah tukiwa hai mwakani tutakutana tena mahali kama hapa. Kwa haya ndio maoni yangu. Sasa Ustadh Saidi ndio sasa kuyapitisha, si ndio? Sawa sawa, tutakuwa tumepata hata wazee wetu hao. Kwa sasa naona tuache kwa Sheikh Abdul Aziz atufungulie, kisha Sheikh Juma, kisha Sheikh Omar, tumaliziwe na mzee wetu Sheikh Bwana hilo atakuja kuhitimisha. Wao wote hawataki na nalijua kwa hilo, lakini mimi nataka wazungumze. Hilo ndio mtihani, ndio wao hawataki, mimi nataka. Sijui atafanya nini.